Kuna muda huwa wanasema uongo hujitenga na ukweli kabisa pale ambapo watu wanaofahamu ukweli wataamua kuusimamia. Ni ngumu sana kumzushia mtu uongo na kueneza uongo wake katika maeneo tofauti tofauti ili hali hakuna ukweli kati ya hilo jambo. Ni kawaida tumeona mastaa wengi sana Bongo wamekuwa wakizushiwa maneno ya tofauti tofauti. Mtu anazungumziwa hata uongo tu ili mradi kufurahisha kijiwe ama ili mradi uonekane tu ama utie neno lolote kwa mtu husika. Na moja kati ya kauli ambayo huwa anaisemaga sana semaji la Wanajangwani Haji Manara anasema ni ngumu sana kutengeneza ubaya kwa mtu ambaye humjui. Mara nyingi ubaya ni rahisi unatengenezwa kwa wale ambao tunawajua. Vivyo hivyo kwa Harmonize. Amekuwa akitengenezewa maneno mengi sana ya watu ambao kidogo wanamfahamu na wako naye jirani, lakini pia wamekuwa wakizungumza uongo mwingi sana. Kuna maneno ambayo yamezuka sana saizi kwamba Harmonize alishindwa kumchukua Dr. Kumbuka kumfanya kuwa MC kwa sababu hakuwa na pesa, hana hela, kwa sababu alikuwa anataka vitu vya bure na mambo mengine kama hayo, hana uwezo wa kulipia MC ambaye ana MC ambaye anaendana na shughuli yake. Ndio kitu kilichomfanya asimchukue Dr. Kumbuka. Lakini baadaye Dr. Kumbuka mwenyewe akaja kukanusha kwenye moja ya interview kwamba yeye alishajua kwamba hatokuwepo. Kwa hiyo aliona bora aonyeshe kwamba tayari kuna jambo hilo, maana anasema alimuheshimu, alimletea kadi, akaona ngoja apandishe clip ambayo kwa namna moja ama nyingine ingetoa hamasa kwa watu kuonekana kwamba yes, hii issue ni serious. Na anasema ukilinganisha na watu ambao walikuwa amewaalika katika shughuli yake, ni watu maalum tu ambao yeye kawaheshimu na anafahamu kabisa kwamba wana mchango mkubwa katika maisha yake. Lakini sakata la yeye kwamba hana pesa ya kumlipa Dr. Kumbuka kweli alizungumza, lakini ni tofauti na ambavyo watu wameichukulia katika mitandao. Wengi anasema Harmonize ni mtu wa kujionyesha, hakuna hela yoyote ambayo anayo mpaka sasa, ila ni mtu ambaye anatamani kuona dunia ama watu huku nje wamuone ana pesa, wakati ni choka mbaya, maisha yake ni magumu vile vile. Kajala akarudi tu ile kuzuia ile aibu na stuff kama hizo, lakini kiuhalisia MC aliyekuwa ndiye kahusika kwenye hiyo show, MC GARAB kaamua kututoa kimasomaso na kuamua kumalizana kabisa na yale maneno yaliokuwa yakienea kwamba Harmonize hana pesa, hana hela kabisa. Ameamua kufunguka wazi kabisa kwamba pesa aliyolipwa na Harmonize kulingana na muda ambao yeye alienda kushiriki pale, kwa sababu ilikuwa ni almost kama masaa mawili au moja na nusu hivi, kwa sababu anasema walianza saa 12, lakini ilipofika mida ya saa 1 yeye alikuwa tayari ameshaondoka, na tayari Harmonize alishamlipa cash shilingi milioni 3. Kwa tofauti na matarajio ya watu wengi sana kwamba labda GARAB angemkandia Harmonize kwamba hajalipwa pesa, hajafanya jambo lolote, maana asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wanatamani kusikia habari hizo ni wale ambao hawampendi Harmonize. Na bahati mbaya ama nzuri, MC GARAB kathibitisha hilo kwenye kipindi cha Lovey Dovey ambacho anakiongoza Diva the Boss kutoka Wasafi Media, ambayo huyu pia ni mtu ambaye saizi katika kipindi hiki amekuwa hamuelewi Harmonize kabisa. Wakati alikuwa ni moja kati ya mafans wake, saizi anasema hamuelewi na hawaivi kabisa na hataki kusikia chochote kuhusiana na Harmonize. Sasa kwanza tutoe credit kwa Wasafi ambao ndio wamemuita MC GARAB na kuzungumzia hili, lakini pia credit kwa Diva the Boss mwenyewe ambaye ndiye alikuwa ameihost hii interview, na ukweli wote huu hapa. Naomba nikusikilizishe sauti ambayo inasikika kutoka Wasafi Media, na hii imepostiwa na Diva mwenyewe akizungumzia uhalisia na ukweli kuhusiana na kile kilichokuwa kimefanyika na ni kwa namna gani MC GARAB alilipwa kutokana na hiyo sherehe ambayo aliifanya. Msikilize hapa yeye mwenyewe kwa kinywa chake.
Kwa milioni 3.
Mm,
Yes, milioni 3 tu, na ilikuwa ni shughuli ya masaa hayo mawili, sijui sawa, kwa sababu ile tulianza kama kwenye saa 12 kasoro, tukaenda mpaka saa 1, mimi nikaondoka.
mm, mm.
Yani ile saa 1 kasoro mimi nikaondoka.
Okay. Mm.
Yes, alinipa milioni 3.
Milioni 3.
Yeah.
The moment.
Nilimcharge Harmonize kwa milioni 3.
Mm,
Yes, milioni 3 tu, na ilikuwa ni shughuli ya masaa hayo mawili, sijui sawa, kwa sababu ile tulianza kama kwenye saa 12 kasoro, tukaenda mpaka saa 1, mimi nikaondoka.
mm, mm.
Yani ile saa 1 kasoro mimi nikaondoka.
Okay. Mm.
Yes, alinipa milioni 3.
Milioni 3.
Yeah.
The moment.
Yes, hii ni issue ambayo ameiweka wazi kabisa kwamba yeye katika sherehe yake nililipwa milioni 3 kwa muda ambao alikaa, na kama utamsikiliza vizuri alivyosema, anasema kwa sababu ni muda wa almost lisaa moja na nusu na kadhaa, anasema tulianza kwenye saa 12 kasoro mpaka kufikia saa 1 mimi nikaondoka, nikawa tayari nimeshakunja shilingi milioni 3 nimeshawekwa kibindoni. Sasa watu wengi wanarudisha maneno kwa Dr. Kumbuka ambaye amesema Harmonize ni mshikaji kama washikaji wengine, hivyo kuwepo katika sherehe yake ama kuto kuwepo haiwezi kuharibu chochote kwa Harmonize, kwa sababu yeye anasema hatumiki, hawezi kutumika kama pedi, hivyo Harmonize hana pesa ya kumlipa yeye ili aweze kusimamia shughuli yake, jambo ambalo kiuhalisia, yani twende mbele turudi nyuma, likazua mtafaruku mkubwa sana, huku watu wakiamini kwamba kweli Harmonize alitaka labda hiyo sherehe mtu ahosti bure, asilipwe chochote. Lakini pia Diva ni moja kati ya watu ambao huwa anawaitaga ma video vixen, akiwauliza kiwango cha pesa ambacho wanalipwa na Harmonize, anasema mpaka wamuonyeshe risiti kwamba haamini kama Harmonize anaweza akatoa pesa kama hiyo, kwa sababu anamjua ni bahiri na mambo mengine kama hayo. Lakini mwisho wa siku ule tuseme ugumu wote tayari umeshawekwa wazi na ameshathibitisha bwana MC Garabi mwenyewe kwamba Harmonize alimlipa kiwango hicho cha pesa kwa ajili ya sherehe husika, kwa ajili ya tafrija nzima ambayo ilihusika hapo. Ni kweli kabisa kwamba Harmonize alipay milioni 3 kwa muda wa almost lisaa moja na nusu hivi, na MC Garabi katuweka wazi. Kwa wale ambao walikuwa wanahisi kulikuwa na janja janja katika engagement ya Kajala, yani katika siku ya Kajala kuvishwa pete na Harmonize, nadhani unaweza kawa na ujua ukweli sasa uko wapi na nini kilichokuwa kimetokea. Nikukumbushe tu ndugu mpenzi mtazamaji, hakuna kitu kibaya kama kumnenea mtu jambo ambalo huna uhakika nalo na hufahamu wale watu ambao wanamzunguka wanamheshimu, wanampenda na wanamthamini kiasi gani. Mimi wanampenda Mwijaku, sometimes anazungumza wazi kabisa kwamba nyie semeni kwamba nakuja kuchota hela, na ni kweli huwa anachota hela kwa Harmonize, pesa huwa inatoka. Jambo la msingi na muhimu zaidi ni kuendelea kuwa sambamba ili kuweza kupata na kuambiwa ukweli kama huu ambao unakujia hapa hapa tu Hatua TV. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia ili kufungua taarifa za kila video tunayopandisha hewani. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Unaweza ukatufollow nasi tutafollow back, tutakubonga zaidi na zaidi. Ushauri, maoni pia unaweza ukayaacha huko, lakini kama una neno lolote pia hapo unaweza ukaacha kwenye comment yako hapo chini, na usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere. Nikutakie ufuatiliaji na wanachama mwema. Chao.